Wanangu,
Eh, baba.
nimewaita hapa wanangu.
Ndio baba.
Mimi ninavyoona wanangu, siwezi na uwezo wa kuishi.
Baba useme hivyo baba.
Sasa nimeita hapa.
Pole baba, pole.
Yaani naomba muishi kwa amani, muishi vizuri na watu, mpendane. Hizi mali nilizoachia mtumie kwa usawa. Mmesikia wanangu?
Sawa baba,
Wanangu.
Baba. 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 Baba.
Baba.
Jamani baba. Baba. Baba yangu mimi baba. Baba. Baba.
Baba kaenda.
Baba. Baba.
Ehe, hapo baba yenu kashakufa. Kilichobaki tuuze hizi mali, kila mtu afe na chake.
Hapana, lakini baba alisema hapana, baba alisema tusiuze mali.
Nyoko. Uwe babako sasa hivi kashakuwa marehemu, sijui unanielewa kipande hiko. Hapa kilichobaki kila mtu anagaa, yani hapa tunauza mali, kila mtu anagawana chake.
Ndio, inatakiwa hivyo, kila mtu afe na chake.
Ndio.
Hapana, baba amesema tusigawe mali wala tusiuze.
Ndio ulichong'ang'ania eh?
Mimi ndio baba kashasema hivyo.
Haya ndo tuone.
Anyaje, achana na mimi bwana. Ah, baba ndo kashasema hivyo.
Tuone. Ndio utakula hicho kichogo chako tuone.
Haya.
Mali tunauza na upati kitu.
Haya, achana na mimi wewe.
Tuone sasa.
Hapo na ndugu yangu na sawa.
Toka hapa.
Nakumbuka enzi zile nilipokuwa shule, nipo bado kule, niachane na stale, nipende masomo ya shule, niache uvivu wa bule. Maisha ni mfumo wa kiume, nipambane kidume. Leo hii